Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Wapenzi watizamaji, tuchukue fursa hii kuja mbele yenu kukuelezeni habari tulizokuwa nazo mzuri kabisa, zenye kupendeza, zenye kuvutia. Tunacho kikosi chetu muhimu sana, kikosi ambacho kimejiandaa kutembea mikoa yote ya Tanzania, lakini kikosi ambacho kimejiandaa kutembea nchi zote za mashariki, za Afrika Mashariki, nchi zote jirani, li'ilai kalimatillah, kwa ajili ya kutangaza neno lake Allah liwe juu. Kikosi hichi ndani yake kina wahadhiri mbalimbali maarufu, wajuzi, wataalamu. Kikosi hiki ndani yake kinambeba mpenzi wa watu Mwalimu Dimoso. Mwalimu Dimoso yupo katika kikosi hichi, lakini kikosi hichi hakimjamsahau Othman Micheal. Kikosi hichi kikivamia sehemu hatoki mtu, lakini hakijamsahau Sheikh Shafii. Kikosi hichi hakijamsahau Sheikh Omar Muhia, hakijamsahau bingwa Sheikh Hassan Shah, hakijamsahau bingwa tena na tena Chuma cha Mkuranga. Kikosi hiki hakijamsahau shekhe letu, baraka yetu Shekhe Bakari Sifa, lakini pia nyuma yetu bado tuna fremu kubwa. Kikosi hichi kuanzia leo kikiwa kinaongozwa na kamanda wake sharifu wetu, mzee wetu, mlezi wetu, mwanazuoni wetu Shekhe Abubakar Ibn Uthman. Uthman mwenyewe ndio mie. Sharifu huyu tutamuongoza, atatuongoza katika kikosi hichi kwa ajili ya dua na nasaha zake. Kikosi hichi kina fadhila zifuatazo. Hichi kikosi chenyewe kitaanza kufanya dawa, kitakuwa na masomo ya fiqhi kwenye online, lakini pia kikosi hichi kitaanza kutembea ziara mkoa mmoja baada ya mwingine. Lakini hichi kikosi ukikihitaji kiko fulu. Hichi kikosi ukikihitaji kiko fulu, kinazo kamera zake, lakini kina spika zake, kina mabusatu yake, kina vyombo vyake. Kwa hiyo kikosi hichi kama utakihitaji ukahitaji na mfumo huo itakuwa bora, kwa sababu na sisi tunapenda tukizungumza na watu, tukiwasomea watu, tupate vyombo vile ambavyo vina fasaha, kwa sababu vyombo vikiwa dhaifu vinapoteza ile fasaha yetu ya usomaji na uzungumzaji, appetite inapotea. Wengine tuna sauti ndogo, bila vifaa vya sawasawa ni mtihani. Kwa hiyo kikosi chetu kikihitaji hata usiku kinataa kama zote, kimetimia hichi kikosi hichi. Lakini kikosi chetu kina vifaa vya usafiri, kina vifaa vya usafiri. Kwa hiyo wewe kikosi hichi kwa sababu umekihitaji, utakigharamikia, kama ni mafuta, kama ni vifaa, kama ni nini, vitakuja kufanya dawa popote, lakini tupate mwaliko rasmi sehemu hiyo na barua ya viongozi ya mashehe wa wilaya wa mkoa wako, lakini pamoja na barua kutoka serikalini kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo kuanzia leo tunaanza na wakazi wa Dar es Salaam. Ni kweli maombi yamekuwa ni mengi sana, Tunahitaji hutuba huku, tunahitaji hutuba kule. Sisi tuko kama mshale kwa ajili ya Allah. Lete taratibu mapema, tutakuja. Na sisi sasa hivi staili yetu, tukija msikitini tutahakikisha waumini wa enjoy. Tutaweka hutuba motomoto, tutaweka masail baada ya sala, wenye kiu yao waulize, wajibiwe. Hiwaru hiyo itapatikana, lakini pia watapatiwa Qur'ani safi, kasida safi, na Ijumaa itakuwa ya pekee kabisa, na msafara huu utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hivi sasa ukihitaji kikosi chetu, tuletee taratibu hizi au tupigie simu kwa ajili ya Aljumaa kama hizi ili turatibu. Na nichukue fursa hii kutaka radhi mara zote, kutaka radhi mara zote, na ili lisijirudie, kwa sababu si ni binadamu. Unamkuta mtu anakueleza shughuli yake ndani ya siku tatu, huyu kakushtukiza, au anakuambia kwa simu, kwa sababu zamani mlikutana, Shekhe bwana, kuna mahafali yetu tarehe fulani fulani, basi mimi nikija nishapata simu 10 kama hizo, nishasahau tayari. Kwa hiyo unakuta yule bwana akialikwa haji yule. Leo tuliposwali Ijumaa tumewashukuru, tumewaambia mmetualika, tumejisikia vizuri. Na sisi tukialikwa hatuna nyodo. Hata utuite kwenye msikiti kama banda, mida mtu nakuja kusema maneno ya Allah, sisi hatuchagui msikiti popote pale. Msikiti wa leo tokea wametualika zimepita Ijumaa kama ngapi, Sheikh Nasoro? Kama 5 hivi, lakini tukawaambia fanyeni subira, zamu yenu itafika. Leo imefika Ijumaa ya 10, Ijumaa ya 10 msikiti wetu Mwananyamala. Kila siku namwambia Shekhe Suleimani, fanya subira, fanya subira, kikosi kinakuja. Nilikuwa na kina Shekhe Sabasi na Shekhe Yusuf Diwani Pemba, nawaambia mimi sina kawaida ya kutokufanya khutba maeneo hayo. Ilikuwa kule kwa Sheikh Malenga, hii nini inaitwa hii online, hii inaitwaje Sheikh? Masjid Songea. Zimepita khutba 6. Sheikh ambia zamu yako imefika. Nikamwambia na huwali mbele, ambia ndio, lakini huu ni msikiti wako, vunja hizo. Nikamwambia pia nina safari. Hivi ninavyozungumza hapa na walimatul arusi Mombasa, yani itakiwa ili busatu likiisha, nilimwambia chuma cha Mkuranga, bwana pasipoti ipo karibu, ina maana busatu likiisha tumekubaliana saa hizi tunaruka Mombasa, tena sio Mombasa, Lamu. Na Sheikh Bakari abaki au unabaki Sheikh? Hawezi kubaki. Sallu ala nabii. Kwa hiyo busatu hili ilipo keshi keshi, maana mwingine anapiga tu simu, Sheikh, kwani zinatakiwa shilingi ngapi? Sisi hatujaweka mbele pesa, japo ukitupa pesa hatukatai, na kama unabisha tupe uone kama hatujapokea, tutapokea, kurahisisha majambo. Sasa unataka ujue ili busatu chuma cha Mkuranga ni nani, akija huko atafanya nini? Mimi sisemi eti Sheikh chuma cha Mkuranga, unataka ufanye nini bwana? Unataka uitangulie Qur'ani?
Qur'ani nitamwachia Shah.
Sasa sikiliza bwana, hizi maiki zote taka tumjue Sheikh Hassan Shah. Ukisema Sheikh Hassan Shah unaongezea kitu mbele, unasema rahmatullahi alayhi. Sawa eh? Sheikh Hassan Shah, hem twende. Habari kubwa, huyu ni mtu wa Qur'ani, ni mtu wa Qur'ani. Lakini sasa Sheikh Hassan tumesafiri naye, tumeenda Tanga. Tulivyoenda Tanga, ustadhi wewe hujakuwepo, tumeenda kwa madrasa Sheikh aliotusomesha. Siku ile ungeenda, na tukasema hadhihi kullu li sheikhuna Sheikh Bakari Sifa, haya yote haya ni shekhe ndo katuletea, kwa sababu tulipofika kule Tanga kwenye maulidi, Sheikh Hassan Shah akapewa asome Qur'ani, akasoma akasoma watu alipomaliza kama kumezimwa taa. Kisha baada ya hapo akaamka chuma cha Mkuranga, hapo maiki ni zetu wenyewe, Zinatema kwelikweli. Chuma cha Mkuranga akaanza kuja kuleta vurugu pale, akaleta vurugu akamchokoza Sheikh Omar Muia, bwana we hapa toshi. Alipomchokoza kumbe Sheikh Hassan Shah akasema msintanie, mimi ndo pale kwenye Qur'ani tu, kumbe hajamaliza. Sinaye akaingia katikati hapo tena, hapo palitisha. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tu Sheikh Hassan Shah mambo ya Qur'ani tu, kumbe na huku kwengine hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, palikuwa palichimbika kweli kweli. Chuma huyu akivurugwa chuma. Siku moja mimi nimekaa kwenye TV nikawa namuona Chuma anatiririka, anatiririka. Naongea kwa mbali, kwa mbali, tuheshimiane Sheikh Chuma, tuheshimiane. Basi mke wangu anamfuatilia, anampenda, anapenda kila saa naona huyu wa wapi huyu? Siku hiyo nikamwambia sasa Chuma yuko hapa. Na mimi nashukuru kama sijakosea sana, siku hiyo nakutana kwenye maulidi fulani hivi na Chuma cha Mkuranga, nikakutanisha na Muia, si ndio hivyo Sheikh? Nikakutanisha na Muia. Pia napata fadhila hapa, magari yanagongana hapa hapa, habari zake nzito, habari nzito, afu ikapigwa sijui ndio wanaita kolabo, hatari hatari. Sasa vitu kama hivi usione vimeelea, vimeundwa. Kwa hiyo rahika na Qur'ani, tafuta kikosi upate mawaidha mazuri, sawa eh? Upate fatwa nzuri, uburudike huku unaelimisha, lakini pia upate ladha za aswati nzuri, usikilize watu wenye sauti mzuri, Qur'ani ikisomwa, kasida zikiimbwa. Haya ndio mambo yetu. Kwa hiyo kundi hili limejiunda kufanya vitu hivi ili kuingiza furaha katika maisha ya Waislamu na mambo mengine mengi. Bahati nzuri Allah ametuteua, hakuna kilichotushinda ambacho hatuna. Manake kundi lina usafiri wa kutosha, lakini maanake kundi lina vyombo. Kwa hiyo pia ukiwa na shughuli yako itatangazika, pia itafika mbali. Na vyombo vyetu sisi si vya Tanzania peke yake, dunia nzima. Vikipigwa tu basi, hapa ninavyozungumza hapa tayari watu mbalimbali watapata habari kama hizi. Sasa tumia hizo namba zinazopita kuhitaji hichi kikosi hichi, na sisi tuliokuwepo hapa tumewakilisha, kuna wengine wenzetu bado hawajawahi kuja. Sasa nisiseme sana, lakini katika kikundi hichi musikie kwanza matatari ya Sheikh Shafii kama atacheza na lugha, manake naye akianza kuogelea hatari, watu wamepewa. Swallu ala nabii. Wewe unaona mchezo? Unaona mchezo? Watu wamepewa. Apite ile mikwato kidogo ili akuoneshe unatarajia nini. Lakini pia Sheikh Hassan naye atupe kidogo kautamu na Chuma cha Mkuranga. Halafu sasa unajua vipi Sharifu apige dua yake hatari. Akipiga hiyo dua hatari, mpaka moto unawaka hapo hapo. Swallu ala nabii. Sheikh Hassan, karibu Sheikh, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
Mambo hayo, mambo hayo.
يحيى رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم، عطفة يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم، يا أهيل الجود والكرم. نحن جيران بذا الحرم، حرم الإحسان والحسن، نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفه يمنوا، وبآيات القرآن يعونوا، فاتئد فينا خلوهني. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم. Ewe nusura ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama, kaiwe nusura ila kumwegama Mtume Bashira, Mtume Bashira, Mtume Bashira siku ya Kiyama.
Habari kubwa. Ufundi ni kuufinya ule muda.